إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، فلقد فاز المتقون. Leo ni siku ya Arafa, siku adhim ambapo Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi alisahihisha al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala yaqul qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, asema Mtume alayhi salatu wassalam, siyamu yaumi Arafa, siyamu yaumi Arafa, kufunga katika siku ya Arafa. Ahtasibu ala Allah, natarajia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, an yukaffira sanata, mtu asemehewe, allati qablahu wasanata allati ba'dahu, mtu akifunga katika hii siku ya Arafa, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema natarajia kwa Allah asamehewe madhambi yaliyo kabla ya mwaka huu na madhambi baada ya mwaka huu. Sahihi tuko mwaka 1443. Ukifunga siku ya Arafa, Allah atakusamehe madhambi ya 1444 na 1442 katika ujra wa siku kama hii, siku adhima, siku ya Arafa. Na mwaka kama huu wa mwaka 1443 ni mtu akifunga siku ya Ashura. Ashura ndiyo itakaofutia madhambi haya. Maulama wanasema madhambi yenye kufutiwa ni madhambi madogo. Madhambi makubwa ni lazima mtu alete toba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile Mtume alayhi salam alikuwa akisema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, khairu duai duau yaumi Arafa, bora ya dua ni dua ya siku ya Arafa. Wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli, na bora nililozungumza mimi na mitume kabla yangu mimi, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hasanahu al-Albani rahimahullah. Imependekezwa siku kama ya leo watu wakithirisha neno hili la tauhid, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Kalimatu tauhid. Vile vile katika siku hii ya Arafa Allah subhanahu wa ta'ala anawaacha waja wake na moto, wanakuwa huru na ni wengi sana. Al-Umm al-Mu'minin Aisha radhiyallahu ta'ala anha qalat, apokea kwa Mtume alayhi salatu wassalam, Mtume alayhi salatu wassalam yaqul ma min yawmin, hakuna katika siku, akthara min an yu'taqa Allahu fihi 'abdan minan nar, huwa Allah subhanahu wa ta'ala anawaacha huru waja wake na moto, min yaumi Arafa, isipokuwa ni siku ya Arafa. Wa innahu, na hakika Allah subhanahu wa ta'ala, la yadnu, anakuwa karibu na waja wake. Na hapa ukaribu yaliku bijalalihi wa yaliku bijalalatihi wa adhamatihi, Allah anakuwa karibu na waja wake kwa utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma yubahi bihimul malaika, kisha Allah subhanahu wa ta'ala anajifakhirisha kwa malaika wake. Fayaqul, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, madha arada haula, hawa wanataka nini kwangu mimi? Na maulama wanasema hii ni dalili yatosha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anawasamehe madhambi yao. Wallahu musta'an. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Takbira zinaletwa alfajiri ya siku ya Arafa na kuendelea mpaka mwisho ayami tashrik. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah katika Majmu' al-Fatawa يقول الصح الأقوال في التكبير, قولي iliyo sahihi zaidi katika takbira, alladhi alayhi jumhur salaf, ambayo wamekwenda nayo wengi katika salaf, wal fuqaha, na vile vile wanachuoni, an yukabbira min subhi yaumi Arafa, ni wapige takbira alfajiri ya siku ya Arafa, ila akhir ayami tashrik, mpaka mwisho wa zile ayami tashrik, ambao ayami tashrik ni tarehe 11, 12 mpaka 13 wakati wa alasiri, kabla jua lijazama. Wayushra'u, neme kwa sheria, likulli ahadin, kwa kila mtu, an yajhara bitakbir, aidhihirishe takbira, inda alkhuruji ila al-Eid, wakati anapoelekea kwenda kusali sala ya Eid. Wa hadha biittifaqi al-a'immati al-arba, na hii ni kwa ijma'i ya maimamu wanne. Jambo la kuleta takbira, baadhi ya Waislamu wanaona haya, mtu anaona haya kuleta takbira, lakini aoni haya kuimba nyimbo. Takbira inatolewa kwa sauti, na sunna takbira ni kila mtu ailete kivyake, sio watu wanakwenda katika mtiririko mmoja. Hili ni jambo ambalo la makosa, bali ni katika jambo la bid'a kama walivyoelezea maulama. Allahumma labda awe mtu hajui, umeenda katika msikiti watu hawajui, hapo ndipo utawafundisha. Lakini baada ya kujua ni marufuku kwenda kwa mtiririko ule wanapokwenda wale masufi. Jambo la takbira limekuja katika siyaq, matamshi tofauti tofauti.
Sigha ya kwanza ni mtu kusema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamdu, Allahu akbar wa ajal. Hii ndo namna ya kwanza. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamdu, Allahu akbar wa ajal, Allahu akbar ala ma hadana. Hii hadithi amepokea Ibn Abbas, ni mawquf kwa Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd, Allahu akbar wa ajal, Allahu akbar ala ma hadana. Hii ni tamshi la kwanza. Tamshi la pili, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Hii vile vile imepokewa na Ibn Mas'ud mawquf radiyallahu ta'ala anhu. Tamko la tatu, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira. Hii ni kwa sahaba Salman radiyallahu ta'ala anhu. Na yako matamshi mengine mtu anatakaniwa akithirishe kuyaleta, kwa sababu ndiyo siku tumewekwa sheria kuleta hizi takbira. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume alayhi salam yaqul a'zamu al-ayyam 'inda Allah, siku iliyo kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, yaumun nahri thumma yaumul qarr. Sheikh Al-Albani ameisahihisha katika Sahih al-Jami. Siku iliyokuwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni siku ya kuchinja, yaumun nahri, ile tarehe 10 ya Dhulhijja ambao ni kesho. Kisha yaumul qarr ni ile siku inayofuatia alhadi ashar ya Dhulhijja. Hii ndiyo siku iliyo kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, siku ya leo mtu atakaniwa akithirishe kuleta dua. Ndiyo siku adhima na ndiyo siku kubwa sana, kwa sababu imeafikiana na siku ya Ijumaa. Na Allah subhanahu wa ta'ala, kama hadithi tuliyoitaja, ikifika ashia ya siku ya Arafa, Allah hushuka mpaka katika wingu wa kwanza na kujifakhirisha mbele ya malaika na kuwaambia, waangalieni waja wangu, nimewasamehe. Na huku kwetu ni siku ya Ijumaa, na kuna muda ambao mtu akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala anamuitikia, na ni wakati wa mwisho kabla haijaingia wakati wa magharibi. Mtu anatakana akithirishe dua kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Tuna madhambi mengi sana, madhambi ya ushirikina, madhambi ya bid'a, madhambi ya maasiya. Mtu achukue fursa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala amsamehe madhambi. Man taba taba Allahu alayhi. Mtu asikate tamaa kutoka na rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Haifai ndugu zangu Waislamu, siku ya Idi watu kufanya maasiya. Kesho ni siku ya Idi, bado tu katika siku bora. Utawapata baadhi ya Waislamu wanafanya maasiya katika siku kama hizi. Hili ni jambo la hatari. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala bi asma'il husna sifatil ula, rabbana atina fid dunya hasana wa fil